Wote mko hapa eh? Maana nataka tuelewane. Huu mwaka yani niko kivingine. Sawa eh? Huu mwaka yani tunaongeza userious zaidi ili tuweze kupata watu ambao ni serious, tutakaofanya nao kazi. Kwa hiyo ndio maana nataka tuwe yani kuanzia matroni wote ambao mko mnapokea simu, wote mnaosimamia wadada, wadada wote ambao wanakuja hapa wanapita, wote nataka tuelewane. Kitu cha kwanza, mimi ninachowasaidia naweza kusema, naweza kuita ni na wacoach kwenye biashara. Sawa, mmekuja na malengo yenu, natafuta mitaji ya biashara. Sasa mimi nawafanyia coaching ya biashara. Kabla uende kwenye hiyo biashara yako ambayo unaitafutia mtaji leo, biashara ya kwanza unayotaka kufanya ili upate mtaji. Si sasa hivi umekuja hapa ufanye kazi upate hela. Kwa hiyo this is a business, si ndio? Hii ni biashara. Nataka nione kama mnaelewa sijui. Hii ni biashara. Hata kama umetoka huko nje ulikuwa hujui kwenye akili yako kama hii ni biashara, basi umefika hapa inabidi tuelewane kwamba hii ni business. Kwa sababu mabosi ambao wanasupport huu mradi wanalipa pesa ili mradi huu uweze kuwepo, uweze kuendeshwa. Kama mnavyoona hizi huduma tunazofanya tusingeweza kufanya wenyewe. Yaani isingewezekana, hii program isingekuwepo. Why ipo? Kwa sababu kuna mabosi ambao wanaamini kwenye kazi tunayoifanya, wanaamini kwamba tunaweza kuwa transform watu wakawa beta, wakawa bora, na wanahitaji hao watu bora. That's why wao wako tayari kutulipa sisi kwa ajili ya huduma, lakini zaidi sana kuwalipa nyie mishahara ambayo Tanzania haijawahi kutokea. Sisi tunaelewana? Wale wanaolipwa zile hela nyingi maana yake ni watu ambao wameweza kujiboresha. Na hilo ndio jambo kubwa sana ambalo sisi kama kituo tunataka kuwa tofauti, tunataka tulete huo utofauti kwenye hili soko la ajira, kwenye kazi za nyumbani, ubora wa kazi. Na ubora wa kazi hauwezi tu ukaja hivi hivi, maana yake lazima kuwe na hizo trainings na hizo awareness. Sawa jamani? Kwa hiyo kitu ambacho nataka hapa tuelewane ni kwamba process ya kukua sio ya siku moja. Ukiwa hapa kituoni utaelekezwa culture ya kazi, taratibu za kazi, namna ambavyo wewe ukijiposition, yani utakuwa ni mtu ambaye unalipwa vizuri, utagrow. Kwa sababu kama ninavyoeleza kila siku, mimi si nilikuwa dada wa kazi. Kwa nini nimefika hapa? Sija grow tu kiumri. Ukinisikiliza vizuri, kifikra, kiupeo pia nimegrow, na namna ambavyo nafanya biashara yangu, nilivyofanya setup na grow, si ndio? That is, hiyo ni process. Kwa nini naweza kupiga hizo hatua? Kwa sababu nimekubali kwamba maisha ni kujifunza kila siku. Kwa hiyo culture yetu hapa ndani, hakuna mtu ambaye anakuja hapa ni mjuaji, anajua kila kitu. No. Hicho ndio kikubwa ambacho nataka kukazia. Kwa sababu jana nilitoka nikawa naongea na baadhi ya watu mapungufu tunayoyaona. Hizo ndio trainings. Jana niliongea na kiongozi wenu pale nikamwambia, you know what, kuna madirisha hapa yana vumbi, kuna nini, kuna nini. Hizo ndio nini? Training. Unaambiwa ukiwa kituoni, lakini utakapofika kwa bosi wako utakutana na kitu kama hicho. Bosi atakwambia hajaridhika na huduma, mbona hapa hujafanya vizuri, mbona hapa hujafanya vizuri. Culture yetu sio kususa na kuanza kusema huyu bosi anagubu. No, you are not growing. Haujiruhusu wewe mwenyewe kukua. Si ndio? Yani sisi hapa tunachojenga ni utayari kwanza wewe kujua process yako ili uweze kukua na kufika kwenye hiyo biashara unayotafutia mtaji na ikue iende mbali zaidi. Wewe mwenyewe lazima ujituni kwenye kujifunza kila siku. Kila siku. Kila siku Mungu anayokupa fursa ya kuiona, kwa sababu kuna ambao hawajapata hiyo fursa. Mwisho wao wa maisha umefikia hapo ulipofikia, kwa hiyo wameondoka. Lakini kama wewe Mungu anakupa uhai wa kuamka kila siku, unatakiwa umshukuru Mungu, mwambie nashukuru na naomba leo unipe hekima ya kuendelea kujifunza namna ya kufanya vitu kwa ubora zaidi, kwa namna ambavyo itakupendeza wewe. Kwa sababu mwisho wa siku pia sisi tunafanya kazi hii tukiamini kwamba ili tubarikiwe lazima tufanye kwa haki na kwa utaratibu ambao unampendeza Mungu. Hiyo ndio culture yetu. Sawa? Kwa hiyo chochote unachoelekezwa sio kwamba unaoneshwa ujui, yani usiwe na ile attitude ambayo wadada wengi wanayo. Ananuna, anasusa, anaanza kutengeneza magenge. No, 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 hapa hatuna magenge.
Hapa tuna umoja wa kusaidiana. Kama kuna mwenzio anajua kitu wewe hujui, basi akusaidie. Na hata mnapo exchange namba sio za kupeana umbea wa kukatisha tamaa. Maana kuna wadada wanafanya hivyo. Mimi nakatisha mkataba. Nini? Kwani unamkomoa nani? Kwani uliitwa na nani? Shida zako mwenyewe ndo zimekuleta. Kwa hiyo ukikatisha mkataba unarudi mwenyewe kwenye umaskini. Unamkomoa nani? Hapa wamepita maelfu ya wadada, wengi mno. Wako ambao wamejenga ndoto zao, malengo yao, wamepata mitaji, wameendelea, lakini wako waliorudi mtaani. Kwa hiyo maisha ni uchaguzi wako. Umeamua kuja hapa manake umeamua kupambana kwa ajili ya hatima yako. Na hizo ndio kanuni za Mungu. Lazima upambane. Otherwise Yusufu asingeuzwa, akaenda mpaka jela. Lakini baadaye kumbe Mungu alikuwa anamshape, anamwandaa, amekuwa mtu mkubwa. Sasa wewe unaogopa mapambano. Na mimi naomba niweke clear, mapambano sio kwenda kupigwa. Si ndio? Wala kutukanana. Sijaona, sidhani kama hapa mmeona tunarushiana maneno mazito, matusi nini, hapana. Tunaelekezana tu, huwezi kuwa na simu all the time. Kuanzia asubuhi wewe umeamka tu ni simu simu. Huko kazini na viredio vyenu hivyo, asubuhi unapiga makelele nyumba nzima, distraction, hapana. Hayo ni maelekezo ya kukushape uweze kufanya kazi zako vizuri. Kwa hiyo popote pale ambapo unasemeshwa kwamba hiki hakiko sawa, hiki kiende hivi, hiki kiende hivi, chukulia positive kwamba hizo ni nini? Ni training. Si mnaelewa jamani? Mnanielewa? Ni training. Ni training, yani ni business coaching tunawafanyia jinsi gani ya kuweza kufanikiwa kwenye maisha. Na uzuri mna role model ambaye ameanzia kwenye hizi kazi za ndani na sasa hivi anamiliki biashara yake. Kwani kuna mtu hapa ambaye hataki kumiliki biashara? Any business, unataka kuuza nguo, unataka kuuza mazao, unataka, lakini kuoni wewe mwenyewe biashara yako, wewe mwenyewe kuwa mkurugenzi wa biashara yako ambayo inakupa kula, unavaa, unalala. Kuna mtu asiyetaka hayo maisha? Kama hayupo, kama yani hapa yupo, basi huyo hatumuhitaji kwa sababu atatusumbua. Mimi nataka kudili na ma superwoman. Nafikiri hilo jina mnalijua. I am a superwoman, I want to produce more superwoman. Si ndio? Nataka wadada wote wanaopita hapa yani wapate huo wapate yani niwaambukize usuperwoman, upambanaji. Wawe wanawake majasiri kama mwanamke anaitwa mke mwema kwa wale wanaosoma Biblia. Ni mwanamke mpambanaji kweli kweli. Anayeona mashamba akanunua, utanunua na mawe kama huna hela. Anayeipa familia chakula, sio kupika jikoni. Jikoni utapika mawe kama chakula hujakileta. Kwa hiyo nataka tuwe wanawake ambao ni majasiri, ni masuperwoman ambao tuko tayari kujifunza kila siku na sio kuleta attitude. Attitude hapa hapana. Na sio tu hapa, hapa na kule kwa mabosi wetu, kwa sababu sisi tuna program ya dada tracking. Tunapiga simu kujua vipi dada unaendeleaje na kazi, lakini zaidi pia bosi, vipi unapata huduma ambayo uliomba. Kwa hiyo haina shida ukija hapa yani umepinda pinda, si tunakunyoosha? Basi nyooka. Kwa nini? Kwa sababu mimi nilijipa fursa ya kusema mimi nataka kujifunza maisha bora, maisha mazuri, yani nataka ninyooshe maisha yangu. Sasa kama mimi nimeweza, kwa nini wewe ushindwe? Ukiwa na ile kwamba mimi bwana, mimi hayo mambo siwezi, hapa hapa kufai. Hapa ni kwamba awareness ukiipata, ukajua hili inafanyika hivi kwa usahihi, hivi sio kwa usahihi, basi fanya lile ambalo ni kwa usahihi. Wewe mwenyewe utakuwa kwa faida yako, lakini na sisi kama kituo tutakuwa katika kuendelea kuwafikia watu wengi zaidi, wadada wengi zaidi, wanawake wengi zaidi, kwa ajili ya kuwasaidia kujitoa kwenye umaskini. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo attitude no. Yaani ile umeelekezwa kitu unaanza Tunaelekezana kwa sababu tunasaidiana. Na in fact mna bahati sana, hizi coaching zinatakiwa zilipiwe hela nyingi sana. Hela nyingi sana. Yaani kazi tunayoifanya hapa mlitakiwa mlipie, kwa sababu tunawaambukiza namna gani nimeweza kutoka nilikotoka nimefika nilipo. Wewe unaona sio kitu cha kulipia? My 30 years, miaka yangu 30 ya uzoefu wangu, knowledge nilizotafuta kwa jasho na damu, niko hapa nawapatia bure tu. Alafu mtu tu akodoe kodoe macho aniletee attitude, hapana. Mimi sitakubali. Hata Mungu mwenyewe atanishangaa. Kwa hiyo nataka kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu nimpe mtu ambaye kweli ana intention, anatafuta mtu wa kumshika mkono, mtu wa kumsaidia ili aweze kufanikiwa kule anakokwenda.
Tunaelewana jamani? Ukitaka kufanikiwa angalia mtu ambaye amefanikiwa katika pale ambapo unapatafuta. Na watu wote ambao wamefanikiwa huwezi kukuta wana mambo ya kona kona. Lazima amenyooka, ndio maana anapiga hatua. Kwa hiyo na hapa mimi nataka watu ambao wanakuja kwenye haya maono ambayo Mungu ameweka ndani yangu, basi na yeye awe amenyooka. Otherwise hata ukiwa hapa bado una chance ya kusema jamani, mimi sintaweza usoja, maana hapa yani ni wanajeshi, hapa ni jeshi. Sio kwa ubaya, kwa kukusaidia wewe utoke kwenye umaskini. Kinachowafanya wanawake wengi wako huko nyoronyoro, wanajiita maslay queen. Slay queen, lakini kuna sehemu zao za siri zinachakaa. Tusidanganyane, uongo. Slay queen imeshika kisimu hivi lakini unaingiliwa kila kona. Haya ni maisha gani? Uongo. Nyie wanawake wewe mtu mzima umri huu, huna kazi, huna biashara huko mtaani, tena una simu ya macho matatu. Nini kinacho, nyasi gani zinazoumia? Tusidanganyane. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ameamua kwamba bwana, mimi nataka kufanya kazi kwa kufuata kanuni za neno la Mungu, nitafanya kazi halali ambayo haiuzi utu wangu, hao ndio watu nao wataka hapa, ili tuweze kupeana mbinu namna gani ya kwenda kuhudumia watu vizuri, ili wale watu watulipe zile hela kwa moyo mweupe. Mimi nataka mtu yani analipa hela yake hapa bila kuwaza. Analipa kituo chetu bila kuwaza, na anakulipa mshahara wako bila kuwaza. Mshahara ambao yeye mwenyewe hajawahi kufikiria kumlipa dada wa kazi. Lakini kwa huduma ambayo atakuwa anaipata kuanzia kwenye kituo chetu na kule kwako ambako wewe ndio unatoa huduma, anasema saluti, hawa watu wanastahili kulipwa hata zaidi. Tunaelewana jamani eh? Haya, kwa hiyo naomba tuende kwa staili hiyo. Ndio maana nilisema wakati nafanya hii general opening, nataka kwanza tuelewane hivyo ili kusiwe na magrupu. Mimi sitaki magenge. Hapa tunaenda yani wote ni wamoja, goli letu ni moja, kwamba kila mmoja tunataka afanikiwe kwenye lile lililomleta hapa. Si ndio? Hata mimi ndoto zangu ni kuona kituo hiki kinakuwa kikubwa sana. Kwa watu ambao nafanya nao content huwa nasema nao mara kwa mara. Mimi sitaki kuishia tu hapa. Tunakaa tu hapa kwenye hiki chumba kimoja. Mimi nataka yani bonge la hostel. Hostel nzuri, yenye vitanda vikubwa vizuri, yenye ma washroom ya kutosha. Mnafikiri mimi sina ndoto? Hivi mnavyokuja hapa ndio mwanzo, lakini ili niweze kufika kwenye hiyo vision ninayoiona lazima nifanye hii kazi hapa kwa uaminifu. Hapa nihakikishe nimewatrain vizuri, nimewashape vizuri, nimewaguide vizuri, mkienda kule mfanye vizuri, ili wale mabosi waseme kweli kuna kitu kipya kimezaliwa Tanzania. Wadada wa kazi sasa hivi sio wale tuliozoea kuagiza tu vijijini, anakuja unaanza kuhangaika naye, unaanza kukimbizana naye. Wewe nenda Wadada Center upate mdada anayejielewa, hata ukimuelekeza anakusikiliza na anafuata kile ambacho umekisema, kwa sababu huwezi kuwa unajua kila kitu. Issue kubwa na tatizo kubwa ni pale ambapo wewe hutaki kujifunza, unaenda nyumbani kwa mtu na attitude kama vile wewe ni mjuaji, unajua sana, kwa hiyo unataka kujifanyia nyumbani kwa mtu unavyotaka wewe. Hiyo sio sawa. Nyumbani kwa mtu utafanya kama mabosi wako wanavyotaka kwa unyenyekevu na ile utayari wa kujifunza. Na ukitoka hapo unakuwa umepanda daraja. Ni ujinga kufanya kazi nyumbani kwa mtu mwaka mzima, unatoka pale kama ulivyoenda. Hapana, lazima uongeze ujuzi. Unaongezaje ujuzi? Ndio kwa kujifunza. Yale ambayo anayajua atakufundisha, mengine tafuta mtandaoni. Na imani dada Tete pale alikuwa anasimamia hiyo programu ya kuwaonyesha namna gani ya kujiongezea maarifa kutoka kwenye mitandao. Lakini pia mkiwa hapa, wale wenye smartphone mnaweza mkasikiliza content, sio kuchati umbea umbea. Content zetu sikilizeni ili muweze kuelewa culture yetu. Kwa sababu msipoielewa ndio mwanzo wa kugombana na bosi. Bosi kanisikiliza akasikia kitu kingine, wewe akija kukuona yani anaona kama ni mashariki na magharibi, yani hatukaribiani, kila mtu yuko dunia yake. Unapotusikiliza maana yake na wewe una adapt culture yetu ya ufanyaji wa kazi vizuri na uchapakazi mzuri, ili wewe leo hii upate mtaji wako unaotafuta. Lakini ukiwa kule kwenye biashara yako useme jamani, pale Wadada kuna kitu nilitoka nacho, sio tu kwenda kufanya kazi, lakini kwenye kifikra kuna namna wale watu walinisaidia, na hiyo ndio gift yangu ambayo Mungu amenipa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nataka tuongee nacho pamoja. Baada ya hapo nitaendelea na wale ambao bado hatujafanya content. Naona kuna sura mpya ambao wameingia jana. Wale ambao tayari tushafanya content mnaweza mkaendelea. Wale ambao bado, haya, karibuni tufahamiane, tumetoka wapi, tumetusikia wapi, hapa umekuja na malengo gani?
Ehe, na wengine kama nilivyosema tuna internet ya bure hapa, mnaweza mkasikiliza content zetu.